Mazuri na ambayo yanatufikirisha, yanatusaidia, yanatujaza kwa kweli. Kwa hiyo wazungumzaji wote wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka daktari wanastahili pongezi. Naomba tuwapongeze kwa namna hii. Kwa namna hii. Pikipiki naliaje? Rang! Ukisikia rang, napiga kofi mara moja. Rang! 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 Alafu kuna wale vishundo wanakaga na nani hivi na kikanda mbili haya. Mnaita kina nani wale? Vishandu wale. Kwa hiyo yule kishandu anavutaga mafuta mpaka uzito. Kwa yule ring pa ring pa ring pa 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 ring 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 ring. Asante sana. Kwa kweli ilibidi nizungumze kidogo kwamba kuna maswali, si ndio? Maswali mengi. Na kijana mmoja alikuja mbio mbio sana, akawa anamkimbilia nani? Yesu. Alivyofika kwa Yesu akapiga magoti, akamwambia nini? Mwalimu mwema, nifanye nini ili hata kumalizia. Mwalimu mwema, nifanye nini ili? Asante, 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 asante. Ni kijana alikuja mbio akauliza swali, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa? Na Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mimi mwema? Wazijua amri. Alijibu nini yule kijana? Tangu utoto wangu. Yesu kaezaje? Usiue, usini, usini, hizi nazijua. Alafu maandiko yanasema Yesu akafanya nini? Akamkazia macho, akafanya nini? Akampenda. Sema akamkazia macho, akampenda. Akamkazia macho. Sasa ndio salamu yetu mpaka tunamaliza, na sisongei sana kwa sababu mengi yashazungumzwa. Akamkazia macho, akamkazia macho, akamkazia macho. Sasa yule kijana alikuwa anamkimbilia Yesu, na Yesu akampokea, akampatia changamoto kwamba akaona yule kijana yuko vizuri kabisa, isipokuwa kitu hicho. Na hicho ndicho kilikuwa changamoto kwa yule kijana, kwa sababu yule kijana, maandiko yanasema aliondoka akiwa na huzuni. Kwa nini huzuni? Kwa sababu alikuwa amejaliwa mali nyingi, ikawa ngumu kuachilia. Mungu achilia. Sasa wapendwa wa Mungu, mengi yamezungumzwa na mengi ni mema kuhusu ninyi ambao mmeitika mwito huu wa Mheshimiwa Baba Askofu. Sasa ninyi mmekuja, yeye amewaalikeni na mmeitikia wito na mna maswali. Tulizo mwanzo, mnategemea nini? Mtu wa kwanza akasema kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Sasa swali, tufanye nini basi ili tuweze kuwa vijana bora na tuweze kuboresha huduma yetu? Mimi naita huduma. Naita huduma. Majibu yangu ni haraka haraka. Wewe kijana, tunaita afisa usafirishaji boda boda, uwe ni kiungo cha maisha. Mwambie mwenzako kuwa kiungo cha maisha. Mwambie kuwa kiungo cha maisha. Alafu tabia za kuogopana hapa, alafu kwa nje mnapiga studio. Mwambie mwenzako kuwa kiungo cha maisha. Kwa sababu wewe unapoamka asubuhi, mama ukifika hospitali umempeleka mama nesi, unamchukua mgonjwa unampeleka wapi? Nyumbani. Ukifika nyumbani, yule mama alikuwa hospitali anagundua kwamba mboga imeisha, chukua shilingi 200 kanunulie nyama kilo ngapi uniletee. Msifu Yesu Kristo. Mapendo. Mmenipata hapo? Hebu jipige kifua, mimi ni kiungo cha jamii.
Unatoka nyumbani unaenda shuleni, unatoka shuleni unaenda hospitali, unaenda hospitali unaenda nyumbani, unaingia mpaka jikoni. Mmoja kaniambia, Father, tunashika mpaka funguo za jiko na tunafungua mafriji. Niwekee nyama pale chini. Tumsifu Yesu Kristo. Wameniambia wengine hawa, mafadha, sisi tunapewa mpaka funguo za jikoni. Maana unaunganisha jamii ile nyumbani, kazini na kizuri zaidi makanisani. Kwa sababu na vijiwe vingi vyetu viko karibu na makanisa. Kwa sababu mnapokea na kuwapeleka watu makanisani. Ninyi ni viungo wa jamii. Na Baba Prosper ameshagusia kwamba mnafika yale maeneo ambayo wengine ama vyombo vingine haviwezi kufika. Mwisho wa daladala ni hapa, nyinyi ndio mnaanzia. Mjipanga pale. Huko gari ya zeni ninyi mko pale. Lakini mnaunganisha jamii kubwa na jamii ndogo, jamii ndogo, jamii kubwa. Nyinyi ni viungo wa jamii na mjisikie ni fahari kubwa, kwa sababu haikuwa hivyo miaka ya nyuma. Ndio maana sasa hivi kuta kanda mbili imetoboka, huyu mtu amejitakia mwenyewe. Miaka ya 80, miaka yetu, kanda mbili imetoboka ni kawaida. Kiatu kimekula ukona imeisha, kawaida. Kwa sababu tulikuwa tunatembea. Sasa tembee kwa sababu yenu, mnarahisisha maisha. Lakini pia wewe ni msaidizi wa dharura. Wagonjwa, akina mama wajawazito, ajali, mpeleke haraka, mpeleke haraka. Kwa hiyo wakati mwingine ndugu zetu wa usafi wa usalama barabarani wanapokimbia hawapendi kukimbia, wanakuwa na dharura, wanapeleka mgonjwa hospitali, wanapeleka mama mjamzito hospitali, labda wanaitikia wewe wale vishundu hapo. Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo daima sana. Kweli tufahamu hali ya barabara zetu sio nzuri. Ninyi mnatusaidia, ninyi mnatukomboa. Kweli hivyo. Kijana yeyote anayefanya huduma hii ya usafiri ajivunie kazi hii kwa sababu anaokoa maisha, anahuisha. Baba Padre Msafiri ameongea kuhusu thamani ya uhai, kwamba sio tu unajali uhai wako, lakini unampeleka mtu mbio hospitali. Wakati mwingine hata pesa hamdai. Uongo uongo? Hamjali. Tupeleke kwanza huyo, mchukue wewe. Mimi nitokea mimi. Pata ajali kagari kadogo kwenye mtaro mbovu. Nikafunga vioo vyote na lock. Nikasema go, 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 go. Sema tayari wamekuja. Go, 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 go. Fungua, fungua, fungua bro. Tusaidie, tusaidie. Wamezunguka boda boda. Ilikuwa saa moja pale Dar es Salaam. Nakwambia walinyenyenyua kutoka kwenye mtaro, wakaniweka barabarani, halafu akasema, mzee, hujui kama ni padri usiku, mzee, sehemu hii ni mbaya sana, tukusukume mpaka pale kwenye mwanga. Na walifanya hivyo. Na baada ya kufanya hivyo nilitoa ushuhuda kesho yake kanisani, sema hawa vijana wameniokoa jana. Kwa sababu baada ya hapo wakaenda nilipowaagiza, wakaja wakaletea usaidizi. Makofi kwa bodaboda. Anayefanya vizuri Tabora anafanya vizuri anapeperusha jina lenu. Anayefanya vizuri Dar es Salaam anafanya hivyo kupeperusha bendera yenu. Mnafanya kazi nzuri na mjivunie na mshikilie hapo. Amen. Mungu ni mwema na kila wakati. Mwisho kabisa na swala la kiungo cha jamii, ninyi ni macho ya mji. Zamani wakati bado hamjawa wengi, mtu ambapo hajui mahali anapoenda anaenda kwa maaskari ama walinzi wa benki, kwa sababu ndio kwa watu salama, bwana nataka kwenda sehemu fulani. Sasa mara nyingi hawa nao hawajui kwa sababu wanadropiwa asubuhi, leo hapa, kesho huku. Lakini sasa hivi ukitaka kufahamu unapoenda, nenda kuuliza bodaboda, wanajua kona zote zote. Hapo nikupeleke, leo nielekeze tu baba. Tafika mwenyewe. Mapendo, mnajua kila mtaa, mnajua kila duka, mnajua mabadiliko yanatokea barabarani na kadhalika. Lakini pia mnafahamu watu, mnafahamu watu. Mmoja akasema sasa hivi hata unapotaka kuoa usihangaike kwenda kuuliza wazee wa mtaa, uliza bodaboda. Wewe ne bwana, kuna kabinti hapa mimi nimependa bwana hapa.
Mnasemaje? Wanakupa certificate. Baba, endelea, uko salama. Ama mapendo, mapendo. Mapendo, mapendo. Na wewe unataka kuoa ukisikia afu hawasemi kwa sababu wana siri sana. Ukisikia tu acha, kimbia. Kwa sababu wanajua wanampelekaga wapi kila weekend. Uongo, uongo. Uongo, uongo. Yeah. Hii ni watu muhimu sana nyinyi. Lakini pia wewe ni kitambulisho cha uchumi ama ujasiriamali. Mtu mmoja alisema tuwataka tufahamu, tupate maarifa kuhusu masuala ya ujasiriamali. Wakati na soma soma kuhusu ya mambo, nikakutana na picha moja, jamaa moja kabeba mikungu ya ndizi 12. Na yeye mwenyewe amesogea mbele, amekaa kwenye tanki ya mafuta. Amechuchumia namna hii, yani anaenda namna hii. Yes. Maana yake nini? Amebeba pesa, anapeleka pesa biashara. Sasa hivi kuna kitu ni delivery. Nipelekee mzigo wangu huku, unaenda haraka. Mnarahisisha na mnapaza uchumi wa nchi yetu. Mnageuza nguvu zenu na vyombo vyenu kuwa mtaji. Lakini pia mnajiajiri wenyewe na mnalipa kodi. Mnalipa kodi pamoja na pressure ya kuweka mrejesho. Mzee anasubiri saa 2 kamili upeleke ile shilingi ngapi, 7,000. Hapo ndo inakuwa pressure jioni, mida ya saa 9 imefika una shilingi 3,000, bado 4,000. Ndio maana wanachanganyikiwaga. Ndugu zangu watu wa usalama, ukiona kijana mwishoni amechanganyikiwa, ujue bado ana balance ya shilingi 4,000 na ni saa 12 jioni, saa 1 inabidi apeleke mrejesho. Amen. Wewe mnaelewa. Lakini unapofanya hivyo jua hapa kesho lazima uwe salama kufanya kazi. Amen. Wewe ni kiungo cha uchumi pia. Unapofanya kazi unarahisisha. Sehemu nyingi za uchukuzi kwenye mashamba mpunga, mimi nimekaa kule Shinyanga, boda boda wapo kwenye majaruba. Sio tena makenta, ni boda boda, gunia 3 4 unabeba, zinaenda. Hongereni sana, kazi hiyo ni nzuri. Sasa wewe jivunie hiyo. Lakini pia wewe ni kitambulisho cha kiroho. Wanasema wewe ni mtumishi wa siri, mtumishi uliyefichwa. Kwa nini mtumishi uliyefichwa? Kwanza unabeba kondoo wa Bwana kuwapeleka kanisani. Hata kama wewe una ugumu wa kuingia kwa sababu unaenda kuchukua kondoo wengine waliobakia, lakini wewe pia unafanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini najua kuna vijana wengi wa Katoliki ambao wanakuja misa za kwanza ili wakitoka waendelee kufanya kazi yao. Amen, amen. Si kweli? Mmoja akaniambia, Father, mimi nilikuwa kwenye utoto. Nikamwambia ongoza sala, akapiga sala vizuri sana, tukampigia na makofi. Yupo hapa namuona. Kwa hiyo ninyi pia mnafanya kazi ya uinjilishaji kwa namna ya mtindo wenu wa maisha. Alafu mnakuwa na story. Mkijua mlimpakia ni padre ama ni katekista, mnaanza kupiga story za Yesu ikawaje hapa? Mnahubiri, unasema nini? Unasema nini? Watu sikilizane vizuri, lakini mnajitahidi kuzungumza yale ambayo waona mteja wako anayahitaji. Hiyo nimeshuhudia mimi mwenyewe pia. Lakini cha msingi, msiishie tu kwenye mageti ya kanisa. Ingieni kanisani, kwa sababu aliyewatia nyie nguvu ya kufanya mnayofanya anawasubiria katika madhabahu yake, Bwana wetu Yesu Kristo, anayewaambia mmepungukiwa na kitu kimoja, ongeza tu kilomita 1, ingia kanisani nawe utakuwa na uzima wa milele. Yule mteja unapeleka kila siku kanisani, hebu siku moja, kwa nini yeye kila siku? Uwe na swali la kujiuliza. Kama vile ambavyo unajiuliza, kwa nini huyu binti kila siku anapita kwenda kwenye lodge hii, kwenye lodge hii, kwenye lodge hii? Majibu unayo. Kwa nini kila siku anaenda kwenye kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili? Majibu, nenda kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Basi namalizia malizia. Pale ambapo mnakaa, Mnapokaa pale mnapofanya kijiwe, iwe ni sehemu nzuri ya mazingira safi. Tunzeni mazingira yenu pale. Nimeona sehemu nyingine mmeweka paka safi, mpanda maua, mmejengewa na kale ka nini kale ka kibanda, mmekaa vizuri pale. Lakini hayo yaendane na usafi wenu wa muonekano, mavazi na kadhalika. Mimi kwa kweli ninapochukua bodaboda, kitu cha kwanza naangalia huyu jamaa yuko msafi. Kwa sababu najua yani mimi na wewe tutatenganishwa na sentimita 2 hivi. Sasa kama ile koti lako hujafua, maana yake nitakohoa njia nzima. Mapendo, mapendo. Wako wengi wasafi sana. Nakumbuka tukiwa shuleni sisi walimu, unamwambia mtoto mlete mzazi wako. Wale vijana wawili wakaleta baba yao. Walimu wakamwambia, tumesema mlete baba yenu. So this is your father. It was English medium. Yaani mtu wa bodaboda kapeleka mtoto English medium. Watoto ni kizungu kitupu. Kiasi kwamba walimu walivyomuona yule mzazi bodaboda wakasema hapana, tumesema tuletee wazazi wenu. Naye akasema I am their parents kwa Kiingereza. Walimu wote wakashangaa, Kwa hiyo wapo kati yenu na nawaona mko smart katika muonekano, lakini mko smart katika akili zenu. Dumisheni hilo. Walaji wa huduma yenu wanalihitaji hilo. Hakuna mtu anapenda kukalia chombo kichafu. Amen. Mungu ni mwema. Kuweni safi. Kazi ni ngumu, vumbi na jua na mvua, lakini hiyo haikupatii msamaha wa kuwa si safi. Makofi kwa bodaboda wasafi. Nasema makofi kwa bodaboda safi. Mwisho kabisa, nimeona huruma kubwa kutoka kwa ninyi watu. Hii ni sifa inayofanya bodaboda aonekane kama Msamaria mwema. Pale mnapowajali wazee na walemavu, kuwasaidia kupanda na kushuka kwa uvumilivu. Mama panda, ikiwezekana unamsaidia, ameshaenda umri. Nimeona mnavyowasaidia wanakaa vizuri kabisa, lakini pia na wale walemavu. Wakati mwingine hata mnatoa, nimwambie nipunguzie bei, akasema nunua ya kwako. Sasa nikasema nikikwambia nipunguzie bei inamaanisha nimeghafilika, nilipotoka huko yamenipata. Sasa ninapokuuliza unajibu hivyo, hautendi haki. Na mimi niko mkali. So ninyi ni watu wa huduma, unanihudumia mimi mteja wako. Alinielewa, akachukua shilingi 700 badala ya 1000. Kwa hiyo wakati mwingine mnawasaidia hata wale ambao wanahitaji usaidizi. Mtoto ambaye mzazi amekukabidhi umpeleke shule na kumrudisha, unachukua jukumu la mzazi, unachukua jukumu la baba, mama, la kaka na dada. Naomba wale ambao wanawaendesha watoto kupeleka shule wanyoshe mkono. Naona makofi kwa hey! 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 Usalama wa watoto. Unapombeba mwanafunzi, unamjali kama mdogo wako au mtoto wako. Hii inajenga imani kubwa kwa wazazi. Lakini anasema no research, no right speak. Wanasema idadi ya watoto wa kike wanaopata ujauzito asilimia fulani ya bodaboda. Uongo uongo. Kwa sababu ulikataa nauli yake, hamna, weka hiyo nauli. Katoto ka watu kanakula maandazi, akajua kesho kutwa kanakula andazi. Andazi. Kwa kama kuna wale wanafanya hivyo sio nzuri kwa bodaboda Mkatoliki, bodaboda mcha Mungu.
Wale wazazi wamekupatia wanayo imani. Sio tu imani na wewe, wana imani na kundi hili lote la toa huduma hii nzuri. Wapendwa wa Mungu, mnaaminika. Jipe kifua, sema ninaaminika. Sema ninaaminika. Sasa kama kifua chako hutaki kukigusa, utagusa cha nani? Sema ninaaminika. Ninaaminika. Basi nisiwachoshe sana, ni kwamba kama ninyi mngekuwa hampendeki, msingalikuwa hapa siku ya leo na mhasha Baba Askofu na waheshimiwa mapadre, lakini pia na majamaa mimi wanawakimbia maaskari ya napoendesha gari watu mmoja na shtuka hiyo ametokea. Wanatisha kidogo. Lakini leo tuko nao pamoja, ni upendo mkubwa. Makofi kwa wapendwa wa Mungu, sifa hizi sio mzigo bali ni mavazi ya kiroho. Unapovaa sifa hizi unakuwa hauendeshi pikipiki tu, bali unaendesha mabadiliko katika mji wa Moshi. Jamii ikiona sifa hizi haitakuita tena yule bodaboda, itakuita kijana wetu mpendwa. Una bodaboda wako? Una kijana wako. Inabadilika kwa sababu wewe umetoka kwenye biashara umeingia kwenye mahusiano. Amen. Inawezekana, inawezekana. Inawezekana tukawa ni mapambo ya mji wa Moshi, kwamba jamii inajivunia vijana wao wa usafirishaji. Inawezekana, inawezekani. Kama inawezekana, sema amen. Naomba tujipongeze. Asanteni kwa usikivu.